Kenyan shillings. 18 million. That is the club venye tumeichukua. Tuko na 4.5, that is sound incoming. Tuko na furniture 4.8 ordered. Tuko na disco lighting, wacha niseme lighting 2.7 3.7 million. Umepata yote? Sawa. Kitchen upgrade 3.9. VIP sportswear of 4.2. Rebranding 3.2, advertising 5 million. So asanteni sana wasee kwa kuja leo. Thanks for always supporting whenever I call mazee, na I feel mmenisupport sana na mmesupport industry sana, na feel kulikuwa na time yenye hatukuwa na media, na with the birth of online media and bloggers, industry ya Kenya na feel ni kama inapita mpaka Tanzania. So mazee, first of all I want to say thank you because ni nyinyi ndio mnasukuma agenda ya entertainment, yeah? Without you guys we don't know what's happening. You give us authentic, exclusive. Others kama mko kila kitu ni nini tu ni rumors, yeah? So mazee, mnafanya job poa sana. So first of all nataka kusema thank you. And still also on the breath of industry growing, I've invited you guys here today on the 1st of September to say something very important, also to thank God and also to thank my supporters, my fans, my critics, my haters na kila mtu. Nimeita hapa leo because something big is happening in my life. And tuko hapa Maxis, and venye niliturn 40 mazee on the 9th of March, nikajiuliza maswali mob sana, yeah? Juu the comedians that came before me and Churchill and Ridiculous, the musicians, kumekuwa na culture ya msanii anashika, msanii anakuja anashika, anaisha, wengine wanatuwekea mpaka paybill number. Imekuwa ni culture. Na hata ukiona kwa comments za wasanii, hata utapata fans wanasema, "We tunangoja utuweke M-Pesa paybill," yeah? Na tunataka tutoe hiyo culture. Juu msanii akikuja ashike, I can give examples, yeah? Kuna wale wanatokanga tu, even during election, anashika, but then inaishanga kwa rehab, inaishanga kwa mtu ni mgonjwa, tunamchangia. And that has always been with the culture with 95% of Kenyan celebrity. You rarely hear that in Nigeria. A little bit of it is in Tanzania. And the question I asked myself as the president of comedy, mi nimechekesha watu for 14 years. Yeah? And I'm also 40. Nataka kukill hiyo culture ya msanii kukam, kushika, kuisha, kuomba. Kukam, kushika, kuisha, kuomba. Kwa nini hiyo kitu happen? Because artists do not invest. Msidanganywe na mtu. Artists do not save. Artists live in the moment. Saa zile uko na star na the spotlight is on you. Then spotlight ikitoka ndo na realize, wa, hiyo time imeisha. So I've called you guys today because I'm launching Maxis. Ilikuwa inaitwa Maxis Lounge. I have partnered with a brother of mine, but sasa mimi ndo nimetake charge ya hii club. And the reason nimeita media sio juu ya kipindi ama nini, juu na need support ya Wakenya. Yeah? Nataka pia Wakenya wani support juu nimewasupport. Hii ndio biashara yangu nimefungua. You can never go wrong with the real estate and you can never go wrong with food and alcohol, yeah? And because mimi ni entertainer, nimeperform kwa clubs mingi, nimeperform kwa venues mob. Hii ndio place nimefungua. Na between now and the launch, which is in 35 days, nataka kuchange place yote, tutoe hizi vitu zote. Kuna VVIP juu, kuna VIP pale, kuna lounge pale, tuchange hiyo place ya DJ, na nataka kutake over kila kitu ikue new na fresh, yeah? So hii ndio kitu nilikuwa nawaambia about September 1st. Nikuwe na kitu yangu yenye apart from comedy, yeah? Pia nikuwe na biashara yangu yenye Wakenya wanaweza kuja ni support, yeah? Venye mimi pia nimewachekesha. And I would also want to encourage artists, especially wale artists wamebebea saizi. Kama umebebea saizi, naweza kukuadvise kama ndugu yako mkubwa, because I'm the big brother now. Otile, Khaligraph Jones, Willy Paul, Bien, Sauti Sol, Jovial, Nadia Mukami, you know yourself. I know you're smart.
You are my friends. Make sure kuna kakitu yenye umeweka. Tumalize hii culture ya msanii kuisha na kuomba doju. God amekupatia opportunity, God amekubless na favor na grace na period yenye uko na hiyo, whatever it's called, hiyo star. Make sure you use it venye Bible inasemanga, "I gave you this and this, what did you do with this?" Tumalize hiyo culture ya wasanii in their sunset years kukuja kuomba do, yeah? Because the truth is, mahali tumewekwa na God iko a little bit more advantageous than the normal Kenyan. So wewe tena kurudi na kuambia Mkenya this and this, to me inaweza ka unfair. So what's important is that I've opened this place. Every Tuesday tutakuwa na talent night yenye tuna encourage up and coming artists, musicians, comedians. Itakuwa ni talent night. Akina Redsan, Wyre, Nameless, akina Nonini walizaliwa Florida 2000. Yeah? Ilikuwa club tu. That's where the industry was born, yeah? Hata kina Isa. So hapa nitakuwa naweka every Tuesday, nitakuwa naweka hiyo talent night. Alafu weekend of course ni mbwembwe. So that's why I called you guys here to help me launch this club. Na mbarikiwe sana. Basically that's it. And the last thing is that if we come here for the launch in the next 35 days, hii place itakuwa imechange kila kitu, yeah? Juu sasa kuna vitu tuna import screens, tuna import screens, tuna import speakers, tuna import viti, tu change kabisa, alafu itakuwa the number one entertainment spot in Kenya. Na tutakuwa na wasanii by the way. Every Thursday tutakuwa na wasanii hapa. Every Tuesday tutakuwa na upcoming. Weekend ni mbwembwe. Asanteni sana. Yeah? Yeah?
How much will you use to refurbish?
We have ordered for chairs, speakers, we've ordered for ACs za huko ndani, we've ordered for new walls. Nitie nani? Brandon? I'll just give you the, we have the actual thing, yeah? So I'll just give you now, then you can share with everyone, si ndio?
Okay, so Eric, I'd like to know, there are so many other businesses that you have ventured into. Why did you decide a club?
A club is an entertainment spot. I am an entertainer. Like for the past since 75%, nimeenda to almost 80 clubs in this country because they are the entertainment spots. That's where people play Kenyan music, Nigerian music. And the other thing I told you, you can never go wrong with real estate. You can never go wrong with foods and alcohol, especially in Nairobi. Yeah, from my own experience. So ni biashara naweza, ni kitu niko sure nayo. Watu wanapenda pombe na chakula. Na watu lazima wakule. Na watu wa Nairobi lazima wakunywe. So you can never go wrong with that. I'm not a very good businessman, so na need kitu yenye kidogo na relate na mimi. And to me, a club is an entertainment spot. Club kwangu ni kama samaki kwa maji. I understand it. Naweza kuwa na DJ Joe Mfalme, niite BN, nielewe, naelewa. It's an entertainment spot. Yes.
Okay, saying you're not a good business person, does it mean you've ever tried other businesses, probably they failed or something?
Yes. Yes, I've tried a lot of business that people don't know about. And one thing I can assure you that I can do is real estate. I'm not a good businessman. So nataka kitu kaa club ama business. Real estate ukijenga manyumba, ukimaliza ni rent tu. Yeah? Dirisha ikiharibika unatengeneza tu. But biashara saa zingine nataka unaenda unabuy, unauza. But with alcohol and food I'm sure. Because my mom, mamangu alikuwa na hoteli tatu. Na ndo alitufundisha nayo. I used to manage one after form 4. Yeah. So naelewa restaurant, hoteli, naelewa bar kidogo because my parents used to own one.
Okay, talking of BN, recently pia BN amelaunch club yake and tuliona umefika pale. In any way amekuinspire ama you are working on yours even before?
Hakuni inspire, alinibo sana. Juu nilikuwa na idea kitambo. Tulianza kuongelesha watu.
Ah.
For real, he knows, Bien knows. But alini surprise. And that's why alini encourage. I wanted to finish this place, alafu ndo ni launch. But nimeget idea, I'll be showing you guys the whole process. It takes like 35 days. But tuna change. But Bien, kudos, and I'm encouraging every artist. We stop that culture ya ni comedy tu, alafu itafika mahali mazee unachoka pia, unachoka na kuchekesha watu, alafu kama hujajenga ma apartments, hujafungua ka club. We've seen it before.
Tunakuja tunaomba tuchangiwe na imekuwa ni kitu normal. We have to break that in this generation. Yes.
Okay, swali yenye mafans wengi watauliza ni Eric ashakuja akatuambia ako na nyumba, sijui gari ni yake.
Na vipindi.
How do we know? How can we be sure that hii club
Big Time Entertainment pale Lavington ikagonga ukuta vibaya sana. Juu kufanya na binadamu ama wasanii ni ngumu sana. Ni ngumu, hata unasikia Diamond anakuambia Rayvanny ameenda, Harmonize ameenda. Sio rahisi. Kuna msanii tulimsign, si msanii mdogo, akatuambia vitu, akatuambia akatu Beyonce tu. Akasema nataka maneja wawili, PM moja, gari ya white, ni tissue za pink, hata shows hazijaanza ya. Hiyo nini ilifail bro? Hiyo biashara ya Lavington ilikuwa studios, audio studios, video studios for upcoming, haiku survive. Na kuna zingine pia nimejaribu Kisumu zikakataa. Mimi nimefungua mpaka mashops za M-Pesa. Kuna zingine bado zinaendelea kukufa, but hii haitakufa.
Okay, haitakufa kwa nini? Which strategies are you gonna use so that
Because I feel like mimi ni samaki ndani ya maji. Hii ni dream nimekuwa nayo na nimekuwa nikisavia sana. So hapa niko home. Unajua nikianza kwa biashara ya taxi sio kitu naelewa. Yeah? Nadhani naelewa but sielewi. Alafu hii hapa ni naelewa club, nimefanya mashows kwa club. Mamangu alikuwa na hoteli. Naelewa venye club ina work. Na hii club itakuwa ya wasanii. Mostly from Thursday to Sunday ni ma teams za wasanii. So naelewa.
Okay, talking of savings, how much umetumia, how much to set up this place?
Hii place inaenda kutu cost. Wapi Brandon anipatie hiyo kitu? Utanisaidia nayo kitu? Sasa niprintia. Tafadhali. Wacha niendelee. Tuwapatie tu.
Maybe you can just tell us the figures.
Yeah?
Kuna kitu maybe sijaelewa and I seek for clarification. Number one, have you bought the club?
Nini? Yes bro.
Have you bought the club?
Yes bro.
And if yes, how much did you buy the club?
Yes. Yes.
Number two, have you bought it? I mean, have you built it from scratch? Like you, iongelee.
No, the club has been here. Maxis has been here. Maxis was owned by a lady called Maxi, and I was partnered by the guy called Brandon, who is the owner of Tunnel. Na hii club imekuwa hapa for long. Na Tunnel wanafungua club ingine huko ya. So hao watu nilikutana nao kitambo sana West kwa club fulani after birthday yangu ya. Ndo nilikutana na kina Brandon. So nilibuy hii place juu ni place ninge afford. Ni place ninge afford, ni location ninge afford. Mnajua penye tuko ya. Nilishop sana around West, around Mombasa Roads, around Lang'ata, but sikufika hiyo bei. So nilihave kukuja hapa, tuko industrial area. Nilihave kukuja place naweza afford, kitu naweza buy na kitu naweza refurbish na kitu naweza sukuma, nianze place naweza, yeah? So ukiona location, that's why nilikuja hapa. Yes. Yeah? Wacha tu niwapee bro, juu tumefanya vipindi mob sana. Wacha alete. Wacha alete.
And if someone wants to work with you, like maybe my waiters, waitresses, are the job vacancies open?
Yes, in the next 35 days. Lakini tutazi advertise. Tukirelaunch officially. Yes, kutakuwa nazo.
Okay, in a bid to support the upcoming talent, will you maybe give them subsidized rates, tuseme wakitaka kuja kufanya interview yenu?
Ukitaka kushoot hapa Plug, ukitaka kufanya interview kuja hapa. Wewe ni msanii unataka kufanya ngoma, nataka kuja kuweka hii place ikae poa. Ukitaka kushoot video kuja ushoot hapa. Kama wewe ni upcoming, Tuesday tutakuwa hapa. Kuja maze, kuja na ngoma yako, tutakuwa na host, Antonio atakuwa hapa, Fred Omondi atakuwa hapa. Yeah? Butita atakuwa hapa. Na kama ni comedian tutakuwa na watu wanafanya hapa manini ma auditions, yeah? But musicians kuja na kusikia kama unaweza. Ni 4 hours every Tuesday. That's a lot of hours.
Okay, moving kidogo out of story ya club. Recently Eric, au umekuwa ukisema saizi umefika 40 unaanza kutulia. Recently tumekuwa na umekuwa vacation na Lynn. Does it mean pia kifamilia unataka kutulia?
Astuli, Wakenya wacha niwaambie. Jana nilikuwa kwa interview ya Dr. Ofweneke and I clarified something. I'm actually very worried about Erick Omondi. Ndawaambia ukweli kama Wakenya. I feel like it's going to get worse. You were asking me about Divalicious. And Ofweneke was telling me people are concerned. And I told him I'm very scared as a person. Nikilala. Do I feel like it's about to get worse? I feel like I'm an upcoming mwenye anaanza.
At this point nilikuwa na expect kusikia ni kama naanza kutulia, but na feel ni kama ndio naanza, na feel ni kama ndio nataka kuanza. So the energy is gonna get more. I'm not chilling. I'm not retiring. Kuna watu umetumia. I'm not situlii, situlii, ndio tunaanza.
Tulia. Okay.
Manake we have a lot to do. We have a lot to do for the industry. Nyinyi mshapita Tanzania, sitawadanganya. Wale ndugu zangu. Online media's kudos. You came from nowhere less than a year ago and you're on top. Hata mi wenda Uganda, Nigeria hata hawana. Yeah? Nigeria, South Africa, Tanzania, Uganda. Nyinyi mko sawa. Music bado iko chini na inaenda kwenda ikichini. So siwezi tulia. Siwezi tulia. Lazima tupitishe hiyo kitu. Si parliament inaanza na iko parliament. So kazi ni mingi, hatuwezi tulia. Ndio tunaanza.
Okay, you've not answered my question.
Situlii.
Kifamilia tumekuwa tukiona uko vacation. Does it mean huu mwaka kuna harusi ama hakuna?
Hii mwaka mtaona maneno mingi sana.
Aha.
Nilikuwa vacation. Nilienda kutulia, kutuliza akili manake kazi ni mingi.
Na mpenzi.
Nilienda huko na Lynn.
Aha.
Tulienjoy sana.
Na mpenzi.
Ilikuwa poa sana. Haya.
Sote ni ongoing.
Okay.
Nione hii power bank yangu. Inaweza
Erick Omondi, a question.
Eric, question.
Yes.
One, you are tumekujua kama stand-up comedian for quite some time now.
Yes. Niko nawe bro.
Oh. Sasa tumekujua kama stand-up comedian kutoka kitambo and kuna many comedians wenye wana come up of late.
Yes. Yes. Yes.
Hatuja kuona maybe ukiwa sick kufanya kazi na wao ni nini?
Nilijaribu ka fail bro. Kuna vitu mambo Wakenya wajui na hiyo big time ilikuwa pale. Kulikuwa na vita na Mutua, but sitaki kumblame for everything. I want to ask comedians, upcoming comedians specifically. Patience, patience, patience. I met Churchill in 2006. Alichukua namba yangu, akaninyima namba yake. Akaniambia kuna kitu nataka kuanzisha, nitakupigia. 207 yote, 206 half of it, 207 yote, 208. Alinicall mid 208. Niona mtu anacall akasema this is Ndambuki. Naanza show na Churchill. 2 years later, nili go through season 1, season 2, season 3. Yeah. Ndio nifike mahali nimefika leo. Unakutana na comedian Nation Center, anasema sasa Eric, naitwa John mazee, nimekutafuta sana mazee, ni Mungu nimekutana na wewe mazee, mimi utaka mazee kuomoka, niko na jokes. Anachapa jokes mbili tatu na get interested, ananiomba namba, nampea, ananiambia Eriko mazee, unaweza kunipeleka kwa Churchill? Naambia eh, tunipeleke leo. Naambia sijui Churchill ako wapi. Anataka kutana na Eric leo, ameet Churchill leo afternoon, akuwe kwa Churchill show hii Sunday, akuwe kwa Pulse next Friday, akuwe kwa Eve Mungai. Patience. Patience, una get? So what I can ask the new generation comedians, wako patient kidogo tu, hiyo process, yeah? Hiyo process tu. Ni growth tu. Najua tunaishi kwa fast food generation, so watu wana grow faster than sisi, but pia wanataka kupeleka haraka sana. Kuna boy amenikaza sana, nataka nimpeleke kwa Churchill leo, akuwe kwa show hii Saturday, akuwe kwa interview yenyu, sijui una get? So just pole pole.
Hujajibu swali yangu. Nilikuwa nauliza mbona hautafuti hao comedians kufanya skits na wao?
Niliwatafuta pale. Oh. Ni partner, ni work now. Hiyo ndafanya hapo, umenipata. Ndaanza ku work now. Na pia tuko na Tuesdays hapa, tutakuwa na show.
One last one for me. Saving for a musician is quite hard. But if that you have to maintain that rich life full of luxury.
Yes.
What's your savings strategy?
Bro, this is the last thing I'll say. Mzee Ojwang, Mama Kayai, Daudi Kabaka. Alikuwa anaitwa nani? Ule alikuwa anaimba Daudi, ule wa Twist. Akina Isa. Wakina Ojwang kuna time walikuwa wanalipwa na food bro na transport. They didn't have money. Today corporates, today artists are making millions. Unajua Otile analipwa pesa ngapi? Ama Sauti Sol, ama Erick Omondi. Watu wanalipwa millions bro. People can save more than they can spend. So ukiishi life yako ya ustar, ukibuy kiatu ya 70K, save 300K. The money that artists are making now, it's so much. So there's so much money to save. There's so much money to invest. Aya, as we found the club, the cost was 18 million venye iko hivi.
Venye nilipata club tumechukua 18 million venye iko hivi before tuweke anything. That includes the structures that tunaona hapa, kitchen na sound, yeah, etc. So tunafanya upgrade, tumewambia tunaleta sound system that costs 4.5 million. That's ongoing, zitakuwa hapa in 16 days. Tuko na furnitures already ordered kutoka majuu 3.8 million. Kuna VIP na VVIP juu tutaziona, na tunaweka hiyo theme ya yellow. Of course tuko na furnitures, hiyo nimesema. Tuko na disco lighting etc, hizo ni lights, inakuja 3.7 million. Tuko na kitchen upgrade, hiyo kitchen tutaifungua sasa, tukipika unaona food, yeah? It's an open kitchen. Itaitwa We Cook, inakuja 4 4.9 million. It's ongoing, ndio kazi unasikia inaendelea. Tuko na VIP sports bar pale first floor, inakuja 4.2 million, upgrade ongoing. Tuko na rebranding, hizi vitu carpet nini au mademu wetu wa supu, rebranding inakuja 3.2 million. Advertising, hapo ndo sasa mainfluencer wanakam na mambwembwe inakuja 5 million
Hebu start from top, ulianza na 18 million.
Kenyan shillings. 18 million, that is the club venye tumeichukua. Tuko na 4.5, that is sound incoming. Tuko na furniture 4.8 ordered. Tuko na disco lighting, wacha niseme lighting 2.7 3.7 million. Umepata yote? Sawa.
So you're talking about
Kitchen upgrade 3.9, VIP sportswear of 4.2, rebranding 3.2, advertising 5 million. So maze, wacha niseme asante sana. And now something out of the club is niliwa promise September ndo narudi kama Erick Omondi, and our agenda has not changed. Parliament will go on recess, so tunapitisha, lazima tupitishe hiyo. Mliona kitu ya mapya Nigeria, si ndio? Unaona hiyo wamepitisha hiyo kitu ya influencers, models, yes. So tunaendelea na hiyo beginning this September. Asanteni sana.